Tunakuanga na mademu roho safi. Sijui waliendanga wapi. Yaani dem roho safi, mali safi. Naongea na warembo mali safi, madem roho safi. Wacha nikwambie qualities za huyu mrembo. Yaani dem anakuja na transport yake, anakuja kwako. Hmm? Unajua anakuja na transport yake. Huyu dem akifika tu hivi kwa nyumba, kitu ya kwanza atakupatia hug na akupige busu, akupelekee maji kwa bafu, hmm? Uende uoge. Ukitoka kwa bafu atakuwa amekuandalia manguo, eh? Zile manguo mzuri mzuri tu zenye zinapendeza, yani hata mwenyewe ukivaa tu hivi ni zako, lakini vile amekuchagulia, yani yenyewe unaona tu hii naye ameweza. Akupatie hizo manguo uvae vizuri, aende jikoni, aekelee tuseme nyama choma, hmm? Aekelee nyama choma hivi, alafu kaugali kiasi na tumatunda kando yake, akuje akuletee kwa meza, hmm? Akulishe, ushibe na zile story tamu tamu tu anakupigia. Unajua amekuja na fare yake. Akimaliza hivyo akubebe, akupeleke bedroom ulale. Alafu ukifika huko hivyo, ye mwenyewe akutoe trouser, akugeuze, ai, cheki aka feeling, akugeuze, umgeuze, mgeuziane, uamke asubuhi, akupelekee maji kwa bafu, yeye pia aende aoge, we pia uoge, akuachie ka pocket money, yani kakukula, alafu tena apande kwa transport yake na aende. Hao mademu waliisha Kenya ama walihamia India ama ni wana.